Mchezo kati ya Dodoma Jiji FC na Biashara United, mchezo wa kombe la shirikisho Tanzania kwa maana ya Azam Federation Cup umemalizika kwa Dodoma Jiji kupata ushindi wa goli 2-1. Tuko na makocha ambao wako tayari kutujalia kilichotokea ndani ya dakika 90.
Kwanza tashukuru Mwenyezi Mungu, maanake imekuwa game tough, alafu nitapongeza vijana, maanake unacheza na timu ambapo mimi naweza sema ni dabi, na ukijaribu kuangalia wengi wa timu ya Biashara ni wachezaji wengi wametoka huko, alafu wengi pia wa Dodoma ikiwemo mimi mmoja tumetoka Biashara, so ilikuwa ni dabi kwa upande mwingine. So nasema mechi ilikuwa ngumu kutokana na ile tafsiri ya watu, maana ukiangalia vijana wale wamekuja hapa kutaka kuprove something, na wangu pia they wanted also to prove, na kucheza na timu ambao huielewi inacheza vipi, so inakuwa ngumu, but mimi nitatoa pongezi kwa timu zote mbili. Kwanza Biashara wamesukuma vizuri na wamekuwa wanaonekana kuwa kuna kitu wametafuta, na naweza sema kuwa tumekuwa lucky nafikiri kupata ushindi, lakini mchezo umekuwa mzuri.
Kipindi cha kwanza timu yako ilionekana kufanya vizuri hasa kwenye build up kuanzia eneo la katikati kwenda mbele kwenye eneo la ushambuliaji. Kipindi cha pili umecheza tofauti. Ulibaini nini kipindi cha kwanza ambacho kimekunyima goli?
Kipindi cha kwanza nilijaribu kwanza kuwa na wachezaji wengi katikati na kuangalia Biashara walikuwa fast than us katikati. Wachezaji wangu kidogo walikuwa wazembe, manake most of the balls walikuwa wanapoteza kwa miguu kutokana na wako sluggish. Naona ndio kitu nimenotice. First half Biashara wameweza kutawala first half katikati, but wachezaji wangu second half nimekwenda nikawaambia, nikabadilisha mfumo na kuweza kuwapeleka wengine pembeni, na ndio tukapata kuweza kupata goli na kuleta maybe ile kumleta Ntenje katikati imetusaidia sana, manake is one of the senior player, alafu ni mtu ambapo pasi zake anatoa pasi za haraka, alafu tunaweza kuwa tunakwenda. Amepata maelekezo kutoka kwangu na ameweza kuichezesha timu kwa ujumla.
Mwalimu, kwenye michezo mitatu ya ligi umepata alama moja pekee. Mipango yako kuelekea kwenye michezo miwili inayofuata, mchezo wa Manungu dhidi ya Mtibwa, lakini pia mchezo dhidi ya Simba ipo vipi?
Yeah, tunaelewa. Siwezi sema kuwa ni Yanga ugenini ama Coastal ugenini, no. Mimi nasema kuwa mechi zote ni kama finali. Jaribu kuangalia ligi imekuwa tough, na ukiangalia mechi zote ukiangalia timu inafika golini ama ifiki, hiyo ndio jambo la kwanza. Alafu jambo lingine nitajaribu kusema kuwa mechi zangu zote zitakuwa kama finali kutokana na mechi inayokuja hii ya Mtibwa. Ni mechi ambapo do or die, lazima tutafute pointi tatu. Maana ukijaribu kuangalia ligi jadwali sasa, ukiangalia timu zimeshikana, alafu ukiangalia wa chini yule akipata pointi tatu anaruka timu karibu nne. So lazima sisi vijana wangu waweze kuona pia ugumu ulipo, lakini kutokana na vile wanavyocheza leo wamecheza, naona kama magoli yatapatikana tu.
Kwa matokeo haya leo ni dhahiri unaenda kukutana na Young Africa, maana yake Young Africa pia unamkaribisha kwenye next game ya FA. Unauzungumziaje huo mchezo?
Utakuwa mchezo mgumu, na kwanza niliwaambia vijana kuwa beta mwanzo tuwalete Yanga, maanake bado tuna kidonda kile cha tulicheza nao kule Chamazi baada ya kupoteza goli moja hilo dakika za che. So nitajaribu vijana wangu na nitajaribu ni timu gani inakuja. So every team unapatana nao ni strategy. Na strategy yangu nafikiri kucheza na timu kama Yanga itakuwa tofauti na ile ya leo. Tutacheza nyumbani lakini tofauti, wachezaji labda watakuwa tofauti pia. Na mimi najua Yanga ni timu bora na tajaribu tuwezavyo, maana hatuwezi kubali afford kupoteza mechi nyingine kwao.
Kuna wachezaji ambao walisajiliwa kwenye dirisha dogo, miongoni tunawaona, lakini baadhi yao hatuwaoni. Watu ambao tulikuwa tunawategemea mashabiki wa Dodoma Jiji pengine wangekuwa wanajinasibu kwa kupata matokeo kupitia wachezaji hao. Namzungumzia Robinson Kamura na Apollo Otieno.
Ni jambo ambalo siwezi ongelea sana. Mimi kazi yangu ni kufanya kazi ya uwanja, ya huku nje na wachia viongozi. Nafikiri masuala kama Robinson Kamura na Apollo Otieno, nafikiri mechi ya Mtibwa nafikiri mtawaona. Manake na viongozi wamenihakikishia kuwa mechi ya Mtibwa watakuwa ndani. Manake yao pia wana hamu ya kucheza, wana hamu ya kuwakilisha timu yao ambao pia wamekuja kwa nchi ya watu, so lazima wafanye mazuri katika timu.
Kocha, ulikuwa kocha wa Biashara, ndo alikutambulisha kwenye ramani ya soka hapa Tanzania.
Naam.
Ukaondoka Biashara. Leo umekutana tena Biashara. Vipi, ni Biashara ile ulioiacha ambapo saizi wako Championship, ligi daraja la kwanza? Ni Biashara ile ulioiacha?
Kuna ni biashara ile ile, maanake biashara ni biashara. Naona maybe kuna wachezaji ambapo wamejaribu kuingiza maingizo mapya kwa vijana wengi wageni ambao wamekuja na wana experience. Mtu kama Abedi wametufunga, ni mtu ana experience. Naona mtu kama kina Mpapi hao ni watu wana experience na wananijua, nimecheza nao, wamekuwa wachezaji wangu. So ni jambo ambalo naweza sema kuwa Biashara wamekuja wakikamia, na nilijua itakuwa mechi tafu, maana ukijaribu kuangalia Biashara wametaka kuprove something kwangu. Unaona?
Kwa ufupi sana, ulitumia njia gani kudhibiti mashambulizi upande wa kushoto ambao walikuwa ni hatari sana Biashara, walivyoanza mpira walikuwa wanapitia sana upande wa kushoto?
Naam.
Nini ulifanya kiufundi?
Vile nilifanya kiufundi kuwa nilete wachezaji wawili washike wa mark ile line, wazuie ile line, na ambapo Anderson amefanya vizuri akishirikiana na Idi Kibwagile, maanake Idi ni mzuri akiwa na mpira. So the moment tuna defend kama team, tunataka kama team, na ndio umeona Idi most of the time ilikuwa tumefanya kule nje ikakuwa kidogo tumeidhibiti. Maana ukiangalia Idi ni mchezaji mmoja ambapo na mpira atafanya kila kitu, na nimempa hiyo kazi, nimemwambia fanya chochote na ule mpira, usiogope kuupoteza, na ndio nafikiri tumefanikiwa kuweza kudhibiti.
Pole kwa mchezo, sema hongera kwa mchezo kwa sababu tumeipata mechi ya kucheza na Dodoma Jiji. Kwa hiyo nadhani badala ya pole tusifie kwa sababu watu walitaka mechi. Kilichojiri ni kwamba tulikuwa na vipindi viwili tofauti. Kipindi cha kwanza kilikuwa kipindi ambacho kilikuwa wazi kwa kila timu. Tulikuwa na nafasi kwenye kipindi cha kwanza, japo game ilikuwa iko tight kwa sababu tulikuja na mkakati wa kuheshimu Dodoma Jiji. Then second half tukarudi na plani ile kwa sababu imefanya vizuri kwenye kipindi cha kwanza. So ikatokea nafikiri ni concentration ya dakika 2, unaweza kuona ndani ya dakika 2 akatokea matukio mawili. Kwa maana tukio la kwanza lilikuwa la penalty, tukio la pili lilikuwa la beki wangu kuzidiwa. Kwa hiyo ndani ya dakika 2 akatokea magoli mawili ambayo vijana wangu nafikiri sehemu waliruzi concentration. Kwa hiyo baada ya hapo tukarecover, tulifanya mabadiliko tukarecover, tukarejesha tena mchezo. Na tumejaribu kushambulia na kuona namna ambavyo tunaweza tukarejea mchezoni. Hatukukaa nyuma wala hata hatukuogopa. Nafikiri tukapata goli moja na tungeweza kupata goli lingine la pili nadhani kama tungekuwa pako fair pale. Hatukujua kwa nini mwamuzi kazuia nafasi ile. Lakini tungeweza kuwa level, lakini hii ni michuano na hii ni Dodoma Jiji, timu ya Premier League. Na ni timu ambayo ilikuwa inacheza nyumbani.
Ulionekana kucheza vizuri sana kipindi cha kwanza kama ulivyotuahidi jana. Mashabiki wa Biashara United pia walisikia kwamba utakuwa ni mchezo ambao nipiga nikupige. Kipindi cha kwanza ulifanikiwa, ilishindikana nini kutia mpira wavuni katika kipindi cha kwanza?
Swala la nadhani nafasi tulizotengeneza hazikuwa nafasi ambazo unaweza ukasema ni clear chance. Unaweza kuona hata hiyo first half kuna move ambazo kwa tunakwenda mtu anaangaliana na goli then inapulizwa filimbi. Sio unanielewa? Lakini si kitu ambacho cha kuweza kulaumu, ni swala la umakini wa wachezaji wetu. Kuna swala la umakini na quality. Unajua swala la finishing pia ni quality. So, umeelewa? Lakini all in all kwamba timu inayocheza dhidi ya timu ya Premier League ikatengeneza nafasi na kujaribu kuwazuia ni uimara wa timu. Yeah.
Ya mwalimu, tumeona kuna baadhi ya wachezaji ambao unawatumia championship, lakini kwenye mchezo wa leo hawajaonekana ndani ya kikosi wala nje ya kikosi. Labda kuna matatizo yoyote?
Tulikuwa na kuelekea kwenye mechi tulikuwa na wachezaji 7 ambao wametumika kwenye ligi ambao tukawatumia watano kati yao akiwemo golikipa David Kisu pamoja na wengine akina Chazi Lukindo, akina Mili Njelu, wale walikuwa wanatumikia kadi 3 za njano kwenye ambazo zimetokana na ligi. Lakini Carlos Protas Kilenge pamoja na Pascal Wagana wale hawakuja kwa sababu ya majeruhi. Kwa hiyo tulikuwa na wachezaji 7 ambao wa kikosi cha kwanza ambao hawakutumika, lakini ninaamini wale ambao walikuwa kikosini si excuse ya kusema kwamba labda wameweka effort, nafikiri wamecheza vizuri. Yeah.
Mwalimu, tuzungumzie upande wa ligi daraja la kwanza. Umetoka kushinda mchezo uliopita dhidi ya Polisi Tanzania uwanja wa Karume. Pengine ushindani ambao upo kwenye ligi daraja la kwanza, kuna uwezekano Biashara ikapanda ligi kuu kwa msimu unaokuja?
Ninachoweza kusema ni kwamba kama umeiona timu ina perform dhidi ya Dodoma Jiji, si ndio? Kama umeiona timu ina perform dhidi ya timu ambayo iko nyumbani, unaweza ukapata picha kwamba ni Biashara ni timu ambayo iko imara kwa namna moja ama nyingine, si ndio? Kwa hiyo Ule ushindani wa daraja la kwanza, ile ligi ni tofauti na hii hapa, lakini kwa quality ambayo wachezaji wangu wameonyesha dhidi ya wachezaji walioko Premier League inakupa picha kwamba hawa wakikutana na standard ya kwao kuna kitu wanaweza kukipata. So tumekuja kwenye mechi hii, nadhani sio kwamba ni kitu kigeni. Kwenye daraja la kwanza tumecheza mechi 14 mfululizo, nadhani tumetoka sare mchezo mmoja, 13 mingine yote tumeshinda, si ndio? So hii tumepata makosa pa kusaishia, si ndio? Mechi kama hizo unazitumia, unapata watu ambao wanaweza kukuhukumu ili kusudi usibweteke kuona kwamba uko imara. Unapopata challenge za namna hii, unaenda unakosoa wachezaji wako, kisha unafanya masahisho na unaona unaimarika tena kwenye daraja ulilopo. Kwa hiyo ninaamini kwamba kama timu yangu itaendelea kuperform kama hivi ambavyo mlivyotizama, zimebaki mechi 8, naamini tunaweza tukashinda.
Coach Josia, pole kwa kupoteza mchezo, lakini kipindi cha kwanza ulikuwa vizuri sana upande wa kushoto ambapo mashambulizi yako mengi sana ulikuwa unatumia upande wa kushoto, lakini ulivyorudi kipindi cha pili hatukuona tena unatumia upande wa kushoto kutengeneza mashambulizi yako. Nini tatizo?
Sio tatizo kwenye mpira, sio tatizo lile, wala kwenye mpira hakuna tatizo. Tulitaka tutengeneze nafasi upande wa kulia, tumalizie upande wa kushoto, na imelipa. Nadhani unaweza kuona, si ndio? Kama tulikuwa tunamtumia Abedi Athumani kutengeneza nafasi, nao tunamfanya mtu hatari asiwe na mpira mpaka kwenye eneo la mwisho lile, si ndio? Na nafikiri tumefanikiwa. Nafasi ya kwanza ndio ile pale kafunga, nafasi nyingine nafikiri alikuwa anaenda kufunga, si umeelewa? Ni kwa sababu tumemruhusu akimbie pasipokuwa na mpira. Watu wengine wakimbie na mpira afu yeye atengeneze nafasi kwa kukimbia kwenye nafasi pasipokuwa na nini? Na mpira ule. Sasa ndio hatari.
Mchezo huu dhidi ya Dodoma umekujenga vipi kuelekea mchezo ujao wa Championship ambao ndo ligi mama?
Umenipa confidence kwa sababu si wachezaji wangu wanatoka wanalalamika kwamba tumeonewa dhidi ya timu ya Premier League. Kwa hiyo ile tu ni confidence, si ndio? Tumeonewa penalty ilikuwa soft ile, tumenyimwa sisi kama ilikuwa ni foul ama penalty, ina maana kuna kitu wanakipata kwamba kama tumeweza kuleta mateso ya namna hiyo kwa timu ya Premier League ikasurvive kwa ushindi wa namna ile, maana yake sasa hao wenzetu ni hao tutakao kukutana nao, maana yake kama tukijiandaa vizuri tunaweza tukaleta effect kubwa zaidi.
Hao walikuwa ni makocha wa timu zote mbili kwa maana ya Dodoma Jiji FC na Biashara United. Wametuambia yaliyojiri ndani ya dakika 90. Sisi kama MSN hatuna la ziada. Naitwa Ndaisenga Rogers. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook lakini na TikTok kwa jina la MSN Tanzania.